Mambo vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Spoti Kindakindaki. Naitwa Merciful Munuo, nipo na Mo Said Mohamed. Mo, karibu sana studio.
Asante sana bwana Munuo.
Jumapili imeendaje mzee mwenzangu?
Safi kabisa.
Karibu sana kwenye Kindakindaki bwana. Na mtazamaji, nikukaribisha wewe pia kwenye Spoti Kindakindaki, show kubwa kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania unaipata kupitia YouTube, kupitia Jamvi TV.
Asante sana.
Leo mtazamaji wangu nikuambie tu kwamba mimi pamoja na Mo hapa tutajaribu kukudadavulia kidogo kuhusiana na mechi ya Simba pamoja na Al Ahly, mechi ambayo itachezwa hapa jijini Dar es Salaam. Tuliona mechi iliyopita, tulikudadavulia pia, lakini tutaangazia mechi hii. Mo, tukianza na ile mechi ambayo imepita, tuliona Simba alikubali kipigo cha bao 5 kipindi cha kwanza tu.
Bao 5.
Kuelekea kwenye huu mchezo hapa, tuanze kidogo kuangalia ile mechi, namna ambavyo magoli ya Ahly ambavyo yalifungwa, udhaifu wa Simba kwenye mechi ile ulikuwa ni wapi hasa?
Udhaifu wa Simba kwenye mechi ile ulianzia haswa eneo la katikati mpaka upande wa defense line. Simba walikuwa hawako makini, walikuwa wajitumi. Eneo la katikati la beki lilikuwa na shida kubwa, lilikuwa na mapungufu mengi sana, walikuwa wanafanya makosa as kama sio wachezaji wa kimataifa. Tuliona goli la tatu Pascal Serge Wawa huyu alipokonywa mpira kizembe tu na ule mpira ukaenda ukazaa goli. Kwa hiyo vitu kama hivyo nahisi mwalimu atakuwa amevifanyia kazi kuelekea katika mchezo huu wa siku ya Jumanne ya tarehe 12.
Tarehe 12. Tukija sasa kwenye huu mchezo wa tarehe 12, Simba ilikubali kipigo cha mabao 5. Tayari imeshatengeneza mazingira kwamba Ahly tayari ana magoli mengi zaidi ya Simba kwa maana ya nature ya mchezo. Simba akishinda idadi ya magoli haijalishi kwa sababu ni kwa points, lakini ni pale ambapo itatokea ile mechi ya wamelingana pointi, kuangalia kwamba nani alishinda kwenye magoli mengi kwenye wao kwa wao.
Na nani ana magoli mengi? Ya.
Simba kwa namna ambavyo yupo na uchezaji wake, kuangalia ile mechi hii anaweza akaibuka na ushindi.
Uwezekano wa kuibuka na ushindi kwa Simba Sports Club kwenye mchezo huu upo, ni mkubwa, isipokuwa inatakiwa inategemea na game plan ya mwalimu. Mwalimu anaingia uwanjani na mbinu gani? Hilo ndo kubwa sana ambalo ningependa tulitazame, kwa sababu Al Ahly kama Al Ahly ni timu kubwa, timu bora, ina wachezaji wanaojielewa, wachezaji ambao wanajitambua kwenda uwanjani kwenda kutekeleza yale majukumu ambao wamepewa na mwalimu wao. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa nikijaribu kumwangalia mwalimu Patrick Aussems kwa aina ya mifumo ambayo anapenda yeye, ni muumini sana wa soka la kutandaza. Anapenda sana mpira wa pasi nyingi, anapenda sana mpira wa pasi nyingi, anapenda sana kushambulia, yani timu icheze kwa kushambulia. Lakini kwa jinsi tukimwangalia Al Ahly, aina ya wachezaji aliokuwa nao, mwalimu Martin Lasarte, kwa jinsi ambavyo anapenda kutumia mifumo yake akiwa ugenini, huwa anapenda sana kucheza 4-5-1. Hii 4-5-1 ya mwalimu Lasarte, endapo mwalimu Patrick Aussems asipojipanga vizuri, bado utakuwa mtihani mkubwa sana kwa Simba kuweza kuvuka eneo la katikati la Al Ahly na hatimaye kuja kutengeneza magoli ama kuweza kupata ushindi katika mchezo huu.
Tukiangalia mbinu ambazo mwalimu huyu Lasarte aliingia nazo kwenye mchezo uliopita, Simba wanatakiwa defend wapi hasa? Ni wapi hasa ambao Simba wanatakiwa paangalie, kwa sababu ile mechi kuna baadhi ya maeneo ile mechi iliyopita ulikuwa unaona kabisa kwamba bwana mpira unapita kule, mpira unapita kule. Wapi hasa ambapo Simba wanatakiwa waimarishe zaidi ili kuweza kuzuia?
Kikubwa zaidi kwenye mchezo huu unaokwenda ni lazima eneo la katikati la Simba, kila mchezaji atakayepata nafasi ya kucheza ajue majukumu yake. Ajue majukumu yake haswa wakati wa kujilinda. Haswa wakati wa kujilinda. Na hilo ndo mwalimu Patrick Aussems anatakiwa alifanyie kazi jambo hilo sana. Kikubwa zaidi ninachokiona mchezo uliokwisha, tulijaribu kumshauri mwalimu kwa sababu alikuwa yuko ugenini, alitakiwa atumie mfumo wa 4-5-1, lakini sasa hivi yuko nyumbani na anahitajika apate ushindi, anatakiwa atumie mfumo wa 4-4-2, lakini 4-4-2 yake iwe diamond. Na maanisha nini kusema 4-4-2 diamond? Ina maana Kuwe na defensive midfield mmoja ambaye atakuwa anawalinda mabeki wake wanne wa chini, lakini pale wale watatu wa juu ambao watakuwa wanamsaidia huyu defensive midfield, lazima tutakuwa na right midfielder, tuwe na left midfielder, alafu tuwe na central midfield mmoja ambao watakuwa wanapeana majukumu kwa watu watatu watatu kuweza kuzuia mipira inayopigwa pembeni mwa uwanja, kwa sababu Al Ahly wenyewe ni waumini sana wa kutumia mipira ya cross na kupita pembeni, kwa sababu watu hao wa pembeni ni watu ambao wazuri, wana spidi sana.
Na kupita pembeni. Wana spidi.
Kama mechi iliyokwisha tulikuwa tumemwona huyu na Nathili Maheli, huku tulimwona huyu Huseni El Shahata.
El Shahata
Ni watu ambao wana spidi sana. Sasa kwa fullbacks right and left za Simba, ukimwangalia nani Nicolas Gyan na yule Asante Kwasi, walikuwa wanazidiwa na watu jinsi wanapokuja kuwashambulia.
za Simba. Asante Kwasi.
Sasa msaada mkubwa wasije wakawa wanategemea hawa watu wakati wawe wanatoka, nikiwa namaanisha Pascal Wawa na Juuko Murshid, wao wanatoka.
Na Juuko Murshid.
Kwa mfano tukiwa tunashambulia Simba wakiwa wanashambulia upande wa kulia labda, wasio wanategemea kwamba Pascal Wawa aende akatoe msaada kwa Nicolas Gyan, kwa sababu wao akitoka akienda kwa Nicolas Gyan hapa kati tayari kashaacha gap. Kinachotakiwa kufanyika kabla wao hawakwenda, huyu right midfield wa upande wa Simba awe anashuka ndani pamoja na mtu wa chini defensive midfield, anaenda anaongeza nguvu kwenye ukabaji, na maana eneo lile watakuwa wanasaidia watu watatu, wakati hizi watu wawili wa ndani wako pale pale, nikiwa namaanisha hizi double center half, either ni Pascal Wawa na Juuko Murshid, kama watapata nafasi ya kucheza.
Wawa na Murshid.
Hiyo ndo jinsi ambavyo wanatakiwa wachezaji wa Simba wajitahidi sana kwenye kufanya marking, na wakabe sio kwa kutegeana, na wasikabe kwa macho. Kila mtu ajitoe kwa uwezo wake, wajaribu kuwasaidia hawa watu wa pembeni kwenye kufanya marking ili kuwazuia Al Ahly kupiga zile cross.
Cross ya
Kupiga zile cross, wakifanikiwa kuwazuia kupiga cross, naamini kabisa matokeo yanaweza yakawa mazuri kwa upande wa Simba na mabaya kwa upande wa Al Ahly.
kwa upande wa Simba, kwa upande wa Ahly. Tukiangalia kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Tumeona Simba mechi yake iliyopita imeshinda 3-0, clean sheet wameshinda. Ukiangalia mfumo ambao alikuwa anacheza viungo, Niyonzima alicheza vizuri sana pale katikati. Aliweza kutawanya sana mipira, lakini pia ukiangalia nafasi ya mtu kama Kulbad naye pia alikuwa anaweza kutoka. Kwa kuangalia wachezaji wa Simba, ni kwa maana ya uwezo, inaleta taswira gani hasa kuelekea huu mchezo wa klabu bingwa, mchezo wa marudiano huu kati ya Ahly pamoja na Simba kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja?
Wachezaji wa Simba ina wachezaji wazuri, hilo liko wazi, ila Al Ahly wana wachezaji wazuri zaidi ya wachezaji wa Simba, sijui umeelewa. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika hapo ni mbinu ya mwalimu. Mwalimu anaingia na approach gani kwenye mchezo, sawa, ili wachezaji waende wakayatumie yale mawazo ya mwalimu uwanjani waweze kuondoka na ushindi. Kwa hiyo kwa uwezo wa wachezaji wa Simba, Simba ina wachezaji wazuri, lakini kwa aina ya mechi ilivyo, kikubwa zaidi kinategemeana wachezaji wenyewe kujituma kwa 100% na mbinu approach ya mwalimu kwamba tunaenda kushambulia, sawa, tunatakiwa tupate point 3, lakini kipindi tunapoenda kushambulia tusijisahau kujilinda. Kwa aina ambayo ya mfumo ambao nilijaribu kuugusia wa 442 Diamond, hawa watu wanatakiwa wajitahidi kuwakamata eneo la katikati Al Ahly, nikiwa na maana defense midfield. Kwa mfano akiwa anacheza James Kotei, basi center midfield wake mwalimu aweza kama atapendekezewa amchezeshe Jonas Mkude. Hawa watu wawili wa pembeni, right midfield and left midfield, lazima wote wawe ni aina ya midfield, isije wakamchezesha winga, yani lazima wote wawe aina ya midfield ili wawe wanaweza kukaa na mipira pale, alafu wale watu wa juu ni wawe typical striker, let's say kama Emmanuel Okwi na Kagere au Emmanuel Okwi na John Bocco, ambao watakuwa wanapigiwa pasi za mwisho waweze kufanya finishing.
Kagere na Jimbo.
Naamini kabisa Simba ana nafasi ya kupata japo hata point 3 au moja katika mchezo huu unaokuja, kwa sababu kwanza anacheza nyumbani, pili wamejiandaa vizuri, ingawa mbinu ambazo wanakuja nazo mwalimu Martin Lasarte lazima atakuwa amejipanga sana kwenye swala la kujihami, alafu atakuwa anashambulia kwa kushtukiza. Na kawaida yake huyu mwalimu huwa anajaza viungo wengi sana katikati. Hiyo itatupa shida sana endapo mwalimu asipokuwa makini katika mchezo huu unaofuata.
Simba bado wana changamoto ya beki, unaiona kabisa. Tunaona saizi Kapombe yuko pembeni kwa majeruhi pamoja na Nyoni. Gap lao bado lipo au mwalimu kuna somehow anaweza akaliziba? Kwa sababu unaona kabisa kwamba backline ya Simba bado haijakaa imara sana. Namna gani hapa anaweza akahakikisha kwamba hii backline ya Simba kidogo inaweza kuhimili uwezo wa hawa wachezaji wa Ahly ambao ni wachezaji wengine wametoka kwenye vilabu vikubwa, kwenye ligi kubwa kama England na sehemu nyingine, kwenye backline ya Simba
Kiukweli upande wa defense ya Simba bado ina mapungufu makubwa sana. Ina mapungufu makubwa sana hususani tangu alivyoumia Erasto Nyoni, imeonekana kabisa eneo la katikati la beki la Simba linateteleka. Hata tukiangalia tu kwa rekodi, kwa statistics unaona kipindi Nyoni anacheza Simba haijawahi kufungwa goli nyingi kiasi hichi kama walivyokuwa wamefungwa hizi mechi mbili za mwisho. Kwa hiyo unaona kabisa pale kuna maelewano finyu kati ya wale wanaocheza Pascal Wawa pamoja na Juko Murshid. Ili mwalimu anatakiwa awaongezee hawa watu nguvu kwa kumshusha chini zaidi yule defensive midfield wao, I mean James Kotei anatakiwa ashuke chini zaidi aweze kuwalinda hawa kwanza kabla hawajaweza kupata madhara. Ila bado
kuna changamoto.
kuna changamoto kubwa sana katika hao watu wawili ambao wanacheza hapo ndani.
Na tukiangalia sasa upande wa Ahly, Ahly wanakuja wana advantage. Kwanza wana pointi nyingi kwenye kundi lao, lakini pia wameshinda, ndio wanaongoza kundi na wana advantage kwamba wanakuja na kucheza na timu ambayo tayari wameshaifunga mechi yao ya nyumbani.
Ndio.
Wana advantage ya magoli na advantage nyingine. Ni mfumo ambao watakuja nao Ahly kwa kuangalia jinsi nature yao ilivyo, na wanajua kabisa kwamba wanakuja nyumbani ambapo ni nyumbani kwa Simba. Na kwenye hii michuano kumekuwa kuna kutambiana sana nyumbani kwamba ukienda nyumbani kwa mtu ana make sure kwamba anakufunga. Mfumo ambao watakuja nao hasa Ahly utakuwa ni mfumo gani, kama unaweza ukabashiri kidogo kwamba bwana mfumo utakuwa ni huu kwa nature ya mwalimu?
Kiukweli kwa mwalimu Martin Lasarte Mlugwai huyu, kwa jinsi ninavyomfahamu, kwa vyovyote vile mechi za ugenini, mechi za ugenini huwa anatumia 451 na 451 yake yeye huwa anacheza 451 ya flat. Inamaanisha flat kwa maana nyuma wanacheza watu wanne, baada ya wale watu wanne anakuja defensive midfield mmoja, baada ya defensive midfield mmoja watu wa nne juu ya huyu mmoja wa chini huwa wanakaa flat. Nikiwa namaanisha atakuwa na winga mmoja, I mean left wing mmoja, right wing mmoja, alafu anakuwa na central midfield mbili ukiachana na defense midfield mmoja, alafu juu pale ndio wanamsimamisha striker, only one striker. Hii ni kwa ajili ya kujilinda. Wale watu wa katikati mara nyingi huwa wanakaa sana na mpira kupoteza malengo ya timu pinzani kipindi inashambulia kwa kasi. Na kwa aina ya mfumo huu anapenda kuutumia kwa sababu yeye ana hazina kubwa ya watu wa pembeni wenye kasi. Ana hazina kubwa ya watu wa pembeni wenye kasi. Tuliona mechi ya Misri tulimkosa Ramadhan Sobhi kwa sababu ya majeruhi na hisi kama atakuwa yuko sawa kutokana na uzoefu wa Sobhi aliokuwa nao, inawezekana mechi hii akamtumia mwalimu. Kwa hiyo tutegemee kupata mtihani na mechi kuwa ngumu zaidi kwa sababu atatumia hazina zake zote kama zitakuwepo sawa. Mechi ya mwisho tulimkosa Marwan Mohseni, huyu Egyptian striker juu pale ya kucheza.
Moseni.
Kuna uwezekano mkubwa leo akacheza wakaachana na Jay yule Mgana.
Akacheza. Mgana.
Kwa hiyo tujiandae kuwa wa Egypt wakija hapa Al Ahly kuwa na mechi moja ngumu sana.
Ngumu sana.
Mtazamaji, nikuambie tu kwamba kama we ni mpenzi wa michuano hii, mechi ya klabu ya Simba pamoja na Ahly sio mechi ya kukosa kabisa, kwa maana ya nafasi za mechi zote za klabu zote mbili, kwa maana ya Ahly anataka nafasi ya kuweza kusonga mbele zaidi mapema, lakini Simba anataka nafasi ya kuweza kujitetea na kuhakikisha kwamba anasalia kwenye michuano hii. Nikwambie tu kwamba tuandikie maoni yako ni yapi, na wewe tuambie kwamba unadhani ni nini hasa kitakacho tokea kwenye mchezo huu. Mo, la mwisho tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu, la kuambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Ahly na wapenzi wa mpira kwa ujumla.
Wa mpira kwa ujumla. Naam. Mimi nachotaka tu kuwaomba Watanzania, washabiki wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania wasikose kwenda uwanjani katika mchezo huu. Ni mchezo mmoja utakuwa safi kabisa, waende wakaangalia soka la kisasa kabisa. Naamini Simba wataenda uwanjani wakisema sasa wanaenda kucheza mpira, na Al Ahly kwa ubora wa timu yao ilivyo, kwa jinsi walivyo, wataenda uwanjani kucheza mpira, wataonyesha burudani safi sana. Ni moja ya mechi nzuri kabisa, naomba watu waende wakatengeneze historia.
Mtazamaji, Mo pia anakuambia kwamba watu waende wakatengeneza historia, na mimi nakuambia hivyo hivyo. Kwa pamoja kutoka hapa studioni kwetu sisi hatuna la ziada, nikutakie tu wakati uliokuwa mwema, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye Jamvi TV kwa ajili ya uchambuzi makini pamoja na taarifa kama hizi. Bye bye, mimi naitwa Messi Fulumuno.